Huu ni muda wa kibiashara zaidi, si ndio? Endelea kuenjoy hapo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi. Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, habari za wakati huu. Karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki, na wewe unatushuhudia duniani kwa ujumla. Huu kama ni utaratibu wetu ambao huwa tuko nao, utaratibu wetu mzuri sana kuzungumza na taasisi mbalimbali, wafanya biashara na vijiwe vya kutosha kabisa. Hii ni Kibiashara Zaidi. Mimi langu jina ni John Lawrence Bokela. Pembeni yangu yuko mwenyekiti hapa, kijiwe cha Raha Square. Mwenyekiti, kwema kwema ndugu yangu.
Naam, karibu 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 Mr. Lupokelo.
Ndio.
Karibu sana, tulikuwa tumekumisi siku nyingi, maana hapa tulikuwa tunapiga ambiance na Mr. Samson. Kwa hiyo na wewe tukawa tumekumisi.
Ndio bwana. Ingawa unasema huyu jamaa yuko wapi huyu?
Tukajua kijana wake ndio anamtuma sasa hivi, yeye mwanzilisha haonekani. Karibu sana.
Shukrani sana bana. Karibu muungwana mwenzetu. Kama ambavyo tumekukaribisha, karibu mno tuyazungumze mengi ambayo yamejiri, lakini tukiyadadavua. Leo ni kutoka katika kijiwe cha Kariakoo hapa Dar es Salaam, Raha Square. Swaiba tuko sawa hapo? Haya, sawa. Mwenyekiti amenikaribisha vizuri na mimi bana mwenyekiti, hili jambo nilivyoliona kwenye mitandao kuanzia juzi, mwenyekiti anazungumza jana kwenye mitandao ya kijamii akasema inakuwaje?
Naam, naam, naam. Sawa.
Kwani haya mambo hajaisha tu? Mbona mpaka leo bado yanazungumzwa? Kwa nini tusiyamalize?
Sawa.
Sio mbaya hapa tukalitazama kidogo, alafu tuangalie mengine.
Sawa. Sawa.
Wafanyabiashara Kariakoo walia rafu za wageni. Jamani, hili swala si tushalizungumza sana. Halijaisha bado tu mwenyekiti?
Swala la kuhusu wageni wawekezaji, tunasema sio wawekezaji, tunasema bado unajua cheni ilishakuwa kubwa, cheni ilishakuwa kubwa.
Kila siku tunairudia, kila siku.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wanafanya juhudi ili serikali waweke mikazo. Kuna baadhi ya watu ambao tulikuwa tunasema wawekezaji wengi wamekimbia maduka yao. Kwa hiyo na sisi tunasema serikali hii swala waitilie mkazo ili iishe kwa amani. Watu ambao wanaona hawastahili kuwekeza, sisi tunasema sio wawekezaji, wale ni wachuuzi kama sisi, watu wa Kariakoo. Kwa sababu sisi tulikuwa tunasema watu ambao wana viwanda, kama akapeleka kiwanda Kongowe, inatakiwa apeleke kule Kongowe, sisi ndio tufate mali Kongowe. Sasa yeye anaacha kiwanda Kongowe, anakuja kugangaganga huko. Kwa hiyo hii swala bado ni kubwa, lakini tuna imani na serikali na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, na sisi kama wafanyabiashara huko mwishoni linaenda kuisha.
Okay. Unajua kwa nini nimeuliza hapa?
Naam.
Kwa sababu vyombo vingi sana vya habari, kwenye mitandao, sisi tulishalizungumza lakini bado linazungumzwa. Jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo imesema kinachoendelea sasa kwenye eneo hilo kinajenga chuki kati ya wafanyabiashara wazawa na wageni. Mbona mimi hapa nikisimama hapa wamesioni hapa wageni hapa?
Wewe huwezi ukawaona kwa sababu wewe unaingia na kutoka.
Mbona mimi nimesimama kwa mwenyekiti.
Sisi ambao tunaishi huku ndio tunawajua.
Hebu ngoja kwanza mwenyekiti kwanza. Mbona kama mwenyekiti mimi nipo hapa. Bwana
Sasa wewe ukitaka hivyo tutembee siku moja nikuonyeshe hapa hapa.
mwenyekiti bwana, pale kuna mzawa pale.
Yupo.
Pale mzawa.
Yupo.
Pale mzawa. Kule mzawa mpaka mwisho.
Lakini wapo wamefunga sasa hivi, wako kule nyuma wamefunga.
Ngoja, upande huu nao naangalia mpaka kule wazawa. Haya tukae. Tukae. Sasa hili swala namna ambavyo linaandikwa na kwenye mitandao linanitia shaka. Bwana wadau, kabla mwenyekiti utarudi tena wewe. Wewe utarudi tena mwenyekiti.
Sawa.
Weka zako kupasha kijiti kama kawaida yako.
Sawa.
Ndugu yangu, hili swala kila siku tunalizungumza.
Karibu.
Mimi na imani litakuwa limeisha. Na imani hiyo. Nikiangalia naona mambo yako shwari. Kwa nini hili swala linazungumzwa kila kukicha na ninyi wafanyabiashara?
Asante, asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Ukianza jina lako vizuri.
Kwa majina naitwa Uroki Ombeni AC. Wanaraha wenzangu na Watanzania kwa ujumla, habari ya asubuhi. Ndugu mtangazaji, hili jambo hili ukitaka kulitizama kwa mapana na kulielewa linachekesha. Kwa sababu Waziri Selemani Jafo alivyokuja hapa kijiweni siku ile akaongea na wafanyabiashara, aliongea kwa kung'aka sana. Alikuwa kwenye tempa ya hali ya juu, na mtu mwenye akili yako unajua hapo kuna mtu ameingizwa chaka.
Kwa hiyo ina maana waziri alitoa maelekezo na maelekezo yale ya kutekelezwa. Ndio maana akaja hapa akasema hili swala liko hivi na hivi, pamoja na kwamba hakutuambia ni kina nani wamemkwamisha. Lazima tukae tujue kwamba hawa jamaa wanaokuja kufanya biashara za wazawa hawajajileta wenyewe. Kuna mpango mkakati ambao ulijengwa ili waje kufanya biashara. Na hata ukizunguka nje ya sehemu za huko Kibaha wapi wapi wanakojenga viwanda vyao, mtu mwenye akili utacheka sana. Wanajenga viwanda vya mabati. Wanajenga vibanda vya mabati, wanatengeneza, wana make billion of money. Maana kwamba the end of the day watatuachia yale mabati ambayo mtu anufaika nayo kitu chochote. Kwa hiyo wana mkakati muovu, na kuna watu wenye nguvu serikalini ambao wako nyuma yao. Hawa watu si rahisi kama tunavyofikiri. Angalia ni kiongozi upi zaidi ya Mpina kuongea bungeni kwamba watu hawatufikishi mahali. Nani mwingine alishawahi kutoa kauli kuhusu hawa watu? Tujiulize, ni kiongozi upi mwandamizi ambaye alishatoa kauli kwamba hawa watu wanafikisha taifa letu mahali ambapo sipo? Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni hujuma kubwa. Lakini nina imani kwa Mama Samia kukubali kusikiliza kilio cha wafanyabiashara na kuunda tume ambayo kumwagiza Waziri Jafo kuunda tume na tume ikampelekea ripoti, tunaweza tukavuka na hili jambo likakaa vizuri, kwa sababu wanauza usiku. Wanauza usiku, ndio wanauza.
Bwana.
Kuna mmoja yuko pale anauza usiku, kila mahali wanauza usiku. Sasa hebu niambie, hawa watu super power wanaofanya competition na Amerika. Amerika akirusha kifaa hiki kwenda angani, naye anarusha cha kwake kwenda angani. Sisi tunakuja kuwapa rasilimali zetu, tunajitakia mema.
Sasa Ombeni,
Lazima tujiangalie. Ndio.
nakumbuka kuna mada tuliwahi kujadili hapa, biashara saa 24. Na moja ya jambo ambalo lilizungumzwa ni kwamba kama inaonekana imefeli hivi, lakini wanatajwa hapo wageni wenyewe wakiuza mpaka usiku. Kabla sijauliza wengine, bado nimalizane na wewe. Kuuza usiku si fursa ambayo imewekwa hata kwako? Kama yeye kaja kuuza usiku, si wewe umeshindwa kuamka bwana Ombeni?
Kuuza usiku maana yake nini, ndugu mtangazaji? Kwamba mchana wamepigwa pini na wanaashumu kwamba vyombo vya usalama vimeshaondoka, kwa hiyo wanauza kinyemela. Yani ile ni kama zamani sukari ilivyokuwa inauzwaga kwa mlango wa uani.
Okay.
Ndio hiki, yani wao ni hujuma, si kwamba wanaogopa kuuza mchana wanaogopa kuuza kwa sababu ya kukamatwa na vyombo vya dola.
Sasa mimi leo, bwana ndugu yangu, mimi leo nataka hili swala, kwa nini tunalizungumza? Yaani tulizungumze kweli kweli. Kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi kinanichosha. Alafu nitauliza pia na upande wa serikali, na ikiwezekana nitafanya harakati tuwe nao hapa. Yaani hichi kiti mwenyekiti hichi siku hiyo utaniachia ili akae mwakilishi wa serikali tumuulize. Kwani wao wanaona raha sisi kila siku tulizungumze? Si unanielewa vizuri? Lakini leo nataka na ninyi nimalizane na ninyi vizuri. Ili siku nikija naye hapa na yeye namalizana naye kweli kweli. Kwani ni biashara gani ambazo zinauzwa na raia wa kigeni? Ndugu yangu Ombeni, we tayari. Tumpe mtu mwingine. Mchungaji unakimbia? Kamata hiyo bwana, twende hapo. Kwani biashara gani? Kwa sababu kwa jicho langu la nyama mimi nikiangalia sioni. Na raia mwingine ambaye anakuja kununua vijora, sio kuja kununua nguo, anaweza akawa anashangaa. Sasa ninyi wenzetu mnakesha hapa, lakini vyombo vya habari vimeendelea kuripoti. Na jana huyu hapa katibu wenu, mwenyekiti wenu, na nilimpigia Severin leo, niliamini ningekutana naye mheshimiwa mwenyekiti hapa wa jumuiya ili na yeye tubanane vizuri. Bwana, biashara gani hizo? Kuwa huru kwenye kuchangia lakini.
Asante ndugu mtangazaji. Kwamba ni biashara gani, ni karibia kila biashara tatizo lipo. Tatizo lipo, na mimi nafikiri cha kufanya serikali iweke nguvu ya makusudi kuliondoa tatizo hili. Ikiwa Mataifa mengi duniani yanalalamika kwa habari za mifumo ya mwingiliano wa kibiashara juu ya mataifa makubwa na mataifa madogo, jambo ambalo liko pia hata katika mataifa yale makubwa yanaingiliana kusukumana juu ya masuala ya biashara. Mimi ningetamani kusikia serikali ikilalamika au ikipiga kelele kama ambavyo raia wanapiga kelele. Tusikie taasisi mbalimbali zinazohusika na maeneo hayo ya wageni zikizungumza, wahamiaji wakizungumza, wakituambia tatizo liko wapi, taasisi inayohusika na wawekezaji itueleze tatizo liko wapi. Lakini ikibidi kuwe na vikabrasha, yani viwepo vipeperushi maalum vilivyoandaliwa na serikali vinavyotueleza sisi wafanyabiashara wazawa kwamba mifumo ya mfanyabiashara mgeni iliyowekwa kisheria ni hii, ni hii, ni hii. Kwa sababu ni kawaida kabisa kuwa na wageni katika nchi ambao wamekuja kuwekeza kufanya biashara. Ni jambo la kisheria. Hakuna nchi ambayo duniani haipende wageni kufanya biashara ndani ya nchi hiyo. Lakini inapotokea kwamba wageni hao wanafanya biashara kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, hilo jambo halipaswi kuvumiliwa na serikali. Inapaswa kuchukua hatua kubwa ili kuondolea wananchi malalamiko ya mara kwa mara. Kwa hivyo kama itakuwa nguvu kubwa inategemea wananchi ndio walalamike juu ya wageni, jambo hili linaweza likachukua muda mrefu sana, kwa sababu hatuna uwezo wa ziada kuweza kuwaondoa wageni isipokuwa serikali kuweka nguvu kubwa, kuwepo na taasisi ya kiupelelezi inayoeleza kwa nini hawa watu jambo hili linajirudia, linajirudia, linajirudia. Ni kwamba inawezekana serikali bado haijaweka nguvu ya kutosha katika hili eneo ili kuwadhibiti hao wageni ambao wanafanya biashara katika soko letu. Nafikiri niishie hapo.
Haya, sawa. Sasa bwana, mimi nakumbuka uhamiaji, rafiki zangu walitoa taarifa kuhusiana na kukamatwa kwa raia. Nafanya harakati, mambo akiwa vizuri nitakuja naye rafiki yangu Paul John Msele, msemaji wa jeshi la uhamiaji, ili siku moja tuzungumze naye hapa. Nilikuwa nafanya harakati hizo. Sasa hapa bwana katibu, hebu na wewe kwanza uzungumze. Asante. Katibu, na wewe kidogo uzungumze hapa. Bwana we, rafiki yangu John Msele tena. Anyway, nitamtafuta. Sasa katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Renatus Mlelwa amesema kwa muda mrefu wamekuwa wakiwatambua raia wa kigeni Kariakoo na wawekezaji, lakini wanafanya shughuli za uchuuzi. Katibu, kumbe saa nyingine watu wanajua. Kwa nini inakuwa ngumu sasa kupeleka taarifa? Taarifa zinapelekwa vipi na yaliyochukuliwa hayatoshelezi kutoka kwa serikali?
Rafu tunayozungumzia hapa, wale wale ambao wanajiita wawekezaji wamekuja kufanya biashara za uchuuzi. Na namshukuru Waziri Jafo, alikuja mwenyewe akashuhudia na aliwapitia kwenye maduka na akawakuta kweli wanafanya biashara ambazo sisi kama wazawa tuna uwezo nazo. Yaani wao wamefungua viduka na watu wanapambana na sisi kuuza. Mwekezaji kama mwekezaji natakiwa uje hapa uweke kiwanda, sisi aidha tununue au uje hata ulete container tuchukue kwako mzigo tuuze. Lakini kama mgeni anafanya biashara ambayo sisi tunaiweza, hiyo sio sawa. Na sasa hivi baada ya waziri kupita na kuturuhusu kuwa hao watu wafungiwe maduka, ni kweli maduka yamefungwa, lakini kilichotokea sasa hivi wanafanya kuuzia magodauni, na hilo tumelishuhudia kabisa. Usiku wanafanya biashara, wanawauzia watu usiku. Kwa hiyo ni kama sisi tumewaboreshea hili zoezi, wao ndo wanafaidi sasa, wanafanya biashara usiku. Kwa hiyo nachosema hapa, rafu wanaozifanya kama wawekezaji wa kigeni sio sawa kwetu sisi wafanyabiashara wadogo, na tunaomba ili zoezi lichukuliwe hatua zaidi, la sivyo tunaamua sasa tufanye maamuzi mengine.
Ndugu yangu ticha.
Kwa nini swala hili kila siku tulizungumze? Yani matamko yashatolewa sana, ndugu zangu wafanya biashara. Sifike wakati tusubiri kuona matokeo yake. Yani mimi ninachoshangaa ndio hicho. Kama unakumbuka mara ya mwisho tulizungumza hili swala.
Ndugu mtangazaji, nashukuru. Ni kwa nini hili jambo linaendelea kila wakati? Jambo hili linaendelea kila wakati kutokana na sheria na taratibu za nchi zilivyokuwa laini au zilivyokuwa nyepesi kwa wageni. Nakumbuka Afrika Kusini kulishatokea kitu kinachoitwa xenophobia. Ni ile hali ya wazawa kukataa wageni. Hapa kwetu ni wafanyabiashara kutishiwa na wageni kwenye swala la uchumi wa nchi. Sasa nafikiri nilifuatilia mazungumzo ya mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo pamoja na katibu, walikuwa wametoa majawabu kwamba kuna udhaifu mkubwa wa uhamiaji, kuna udhaifu mkubwa sana wanaposema kwenye ajira, wizara ya ajira na kazi, lakini pia pale wanakoingilia. Sawa. Naamini kabisa kwamba mamlaka kama walisikia, bunge bado linaendelea, inaweza ikapitishwa kikao cha dharura cha kwa ajili ya kujadili wimbi la kuingia wageni nchini kwa vibali vya utalii, kwa vibali vya mapumziko, lakini wanavibadilisha na kufungua makampuni pamoja na kupata vibali vya kazi ambavyo mara nyingi sana sasa wanakwenda kufanya kazi zile zile ambazo wazao wanaweza wakazifanya. Kwa hiyo mwarobaini wa hili ni mamlaka. Mamlaka za serikali zichukue hatua ya haraka ambazo sasa sisi wafanyabiashara tunapaza sauti. Kwa mfano sasa hivi hawa ndugu zetu wageni baada ya kuonekana kwamba wazawa wana hofu na maduka, wamebadilisha mbinu, hawapo tena madukani, wao wapo kwenye magodauni na mastore. Na yale maeneo waliopangisha kama mahoteli wanafanya ndo sehemu za kuuzia mizigo nyakati za usiku. Hii ni hatari zaidi kwa sababu kwanza kodi hailipiki, hakuna risiti inayotolewa. Kwa hiyo automatically serikali ielewe kabisa inapoteza mapato kwa wale wanaouza usiku, lakini wale wanaonunua wanavyozifikisha dukani ni vigumu kutoa risiti pia, kwa sababu pia wao hawapewi risiti. Kwa hiyo serikali inapoteza mapato sehemu mbili. Kwa hiyo nilikuwa niombe kabisa serikali isifumbie macho hili.
Waondoke nalo.
Naomba wasilifumbie macho hili. Kama inawezekana mwaka huu kwenye bunge hili la bajeti ijadiliwe hoja hizi ili hatua zichukuliwe mapema. Nashukuru sana.
Sawa. Kamanda wangu pataki nafasi, muda tunamalizia malizia pale. Ndugu yangu Hussein Sheikh. Bana, wadau wamezungumza, wamesikia kuhusiana na swala hili. Natamani tupate na wewe kidogo mtazamo wako kwenye hili. Hatua kadhaa zimechukuliwa, wako ambao wanaondolewa, lakini ni moja ya jambo ambalo limekuwa bado likizua mjadala kwenye mitandao. Ticha amegusia bungeni. Bungeni jamani, niwaambie lilizungumzwa tena wakati anawasilisha bajeti waziri wetu wabunge waligusia hilo na yeye akalizungumza. Sasa bado napata kigugumizi wafanyabiashara kwamba haturidhiki na hatua zinazochukuliwa, au sisi ndio tunaogopa ushindani na hao raia kutoka nje. Shekhe wangu Hussein, karibu sana.
Nashukuru mtangazaji. Mimi naitwa Hussein kwamba Hussein Kambi, mkazi wa Dar es Salaam, nipo katika kijiji cha Raha Square. Swala la kwamba watu hawaridhiki kwa hatua zinazochukuliwa kuhusu wageni wakati serikali inafanya jitihada, afu wao kila siku wananungunika tu wananungunika tu. Maana yake ukiona wananungunika wananungunika tu, maana yake hilo jambo bado halijakaa sawa.
Asante.
Sasa halijakaa sawa aidha kwa pande mbili. Kwa sababu serikali ishatoa go ahead, jamani, hey, nyinyi kama mnalalamika mna kero kadhaa kadhaa kadhaa, mtaro wenu mnasema unaziba maji hayapiti. Majembe hayo hapo ufukweni ili maji yapite. Sasa hapo tayari mtu ashatoa msaada. Kazi ni kwenu nyinyi ambao mlioambiwa mfanye hiyo kazi. Mimi binafsi yangu hapa serikali katika hili haihusiki tena kuitupia lawama juu ya wafanyabiashara wa kigeni, kwa sababu waziri mwenye dhamana kashakuja na kashasema kazi ni kwenu.
Amaliza.
Sasa mkilegea, manake hapa itakuwa ni mtego huu wa kuja kujitia pingu nyinyi wenyewe, kwa sababu mmelia, watu wamesikia kilio cha wafanyabiashara, wamesema mnataka nini, tunataka 1 2 3, fanyeni. Sasa hapa serikali tena mimi nadhani haihusiki, wahusika zaidi wafanyabiashara wenyewe. Je, wako serious kweli wanataka Wachina waondoke au wanazuga? Au katika hao wafanyabiashara miongoni mwao wanafaidika na Wachina? Maana serikali naona Ina mkono mrefu bwana. Inajua kabisa saa nyingine hawa wafanya biashara kuna uwezekano kabisa kwamba wapo wanafaidika na Wachina. Sasa wasije wakatupa sisi lawama ambazo
Hebu irudie hapo, kuna wafanyabiashara?
inawezekana kabisa wanahusika na kuwepo kwa Wachina katika soko hili la Kariakoo. Sasa kwa njia hiyo, ili sisi tujivue kama serikali. Serikali wajanja, ndugu mtangazaji, ili tujivue jambo hili tuwape wao. Sababu mimi naamini serikali kwamba inao uwezo wa kuunda hiyo kamati na kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara na kuweka watu wa serikali kutembea kwa pamoja, kufunga maduka kwa pamoja. Kitendo cha kuwaachia tu wafanyabiashara ndio wafanye hiyo kazi, maana yake wamewapa mtego. Ndio maana nikwambie kwamba ndugu mtangazaji, mimi naamini serikali imejivua na uwezo wa kujitetea juu ya wafanyabiashara kuhusu wageni inao, sababu ishatoa. Kwa hiyo hapa la msingi kikubwa mno kinachokwamisha jambo kuendelea kuwepo. Kwa nini linatajwa tajwa? Wafanya biashara wenyewe ndio wanaokwamisha jambo hili kwa sababu hawatoi ushirikiano kwa kuliendea jambo hili kwa pamoja. Yaani nguvu yao inagawanyika. Katika 50% wanasema sawa, 50 wanasema si sawa. Ndio maana kuna legalega la manuka yanaendelea kuwepo. Kwa mtazamo wangu, hali ikiendelea kuwa hivi ilivyo, ili jambo litaendelea kuwepo.
Safi. Safi.
Mimi ni hayo tu mtangazaji, sina ziada.
Safi Bwana Hussein, shekhe wangu, kuna kitu umekigusia hapo inaweza ikawa ni muhimu sana. Kumbe wakati mwingine inawezekana tunapigana vita hivi, kuna watu wanafaidika. Na ndio maana tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Kila siku tunayazungumza, oh sijui hivi. Kwani inashindikana nini? Kwa mfano, bwana mwenyekiti, rafiki yangu waziri mheshimiwa sana Suleiman Jafo, wewe swaiba wangu najua. Ulisema kwamba mtakuwa mnaenda mguu kwa mguu, ukatoka wewe waziri, ukatoka sijui na nani sijui na nani. Kwanza si mnawajua wako hapa Kariakoo, ninyi wafanyabiashara si mnawajua? Alafu tukaenda zetu mguu kwa mguu, mmoja baada ya mwingine, hatutalimaliza hili. Sasa tunamalizaje ili tuangalie mambo mengine kwenye hili jamani? Maana mimi binafsi nishachoka kuja hapa tena kukutana kwa story, oh bwana unajua hawa hawajaondoka sijui na nini. Mwenyekiti, hebu nipe kidogo ili tunalimalizaje?
Kwanza mimi naweza nikasema wanaotakiwa kulimaliza ni serikali wenyewe, sio wafanyabiashara. Sisi tulishawaonyesha njia watu wanafanya hiki na hiki, na ndio maana serikali wakatuomba sisi kama wafanyabiashara tuonyeshe ushirikiano ili tulipe kodi. Sisi tumeshawaonyesha kwamba watu hao wanauza usiku na walipi kodi. Kwa hiyo wanaokwamisha ni serikali. Kwa hiyo serikali ilitakiwa wachukue hatua moja kwa moja, maduka yao yameshafungwa na magodauni yazuiliwe moja kwa moja. Kwa hiyo wanaokwamisha ni serikali. Kama serikali wameshindwa, basi watupe mamlaka wafanyabiashara, wakasema nyinyi ili sasa ili zoezi uliendeshe, kwa sababu wanaosababisha ni serikali. Sisi wafanyabiashara tumeshatoa malalamiko na Jafo waziri alikuja akadhibitisha.
Amefika,
Kwa hiyo utendaji ndio umebakia. Kwa hiyo na watu wa Kariakoo wanaongeaga sana, ikifikia mwisho sasa ndio wanasema hapa basi. Lakini tusifikie kule, kwa sababu tumeshawaonyesha njia kwamba hawa watu wapo madukani. Tunashukuru sasa hivi hawaonekani mara kwa mara, lakini wanauza usiku, na ndio maana tukashauri serikali wafanye na patrol usiku, kwa sababu na magodauni ya nani.
wamefunga.
Kwa hiyo moja kwa moja lawama ni moja kwa moja, sio kwa wafanyabiashara, ni serikali ndio inatakiwa ifikie mwisho.
Haya, kuna ambaye alikuwa anatamani kumalizia kwenye hilo, mimi naama bwana hapo. Kiongozi atakupea neno. Haya, kidogo, karibu sana.
Hivi huyu mtu ambaye amekimbia duka lake na ameenda uzia store, anaishi wapi? Ukitaka kumuondoa panya ndani ya nyumba ni pamoja na kuharibu makao yake. Sasa hawa ambao wanaosemekana ni wageni wanafanya biashara za wazawa, wakiendelea kubaki humu nchini pasipo utaratibu, ndo haya mambo yanayoenda kwenda kuendelea. Kwa hiyo ni pamoja na taasisi ambazo zinazohusika, kama ameonekana mtu wa namna ile, akaguliwe hadi dokumenti zake za namna anavyoishi hapa nchini. Huwezi ukasema unamuondoa panya katika chumba kimoja kati ya vyumba vyako vitano, amekimbilia chumba kingineo kule, halafu uone umeshinda kwamba umewaondoa panya katika nyumba yako, kumbe ameenda chumba cha tatu kule, baada ya muda anakuja kula mahindi chumba hiki ulichomfukuza.
Vita umeishinda.
Kwa hiyo mimi niseme hao watu wafuatiliwe mpaka wanakoishi na Wapekuliwe, wakaguliwe dokumenti zao za namna wanavyoishi hapa nchini. Ni hayo ndugu mtangazaji.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Zaidi na maoni ya watu mbalimbali kutokea pale Kariakoo wakiwa na John Lupokela. Sikia ndugu yangu Mchungu kuhusiana na sakata la Wachina.
Na tulizungumza juzi nafikiri.
Tulizungumza hapa pia juzi, na hayo pia ndio maoni ya ndio wafanya biashara wako pale Kariakoo.
Wapo free kabisa.
Juzi wakati tunazungumza, kabla hatujazungumza pia nilikuwa nimefanya kipindi mjadala nadhani Jumanne iliyopita na viongozi wa wafanyabiashara wa Dar es Salaam na wengine wa staff. Kwa anasema bana, nimesikia pia kuna mtu mmoja ameaddress hapo kwamba siku hizi kwenye magodown pale Kariakoo usiku wao ndo wanauza hao wa China. Sisi biashara saa 24 wa China wenyewe wanafungua magodown yao usiku. Sema usiku ukienda ni kama mchana. Tuna wateja wao wanajua kwamba nikienda saa ngapi nitapata huduma.
Ambaye Mtanzania amelala kipindi.
Tanzania muda huo kalala.
Kwa hiyo inaweza kuwa tunawalaumu akiwa wanatufundisha vitu fulani fulani.
China anauza. Inawezekana pia anafundisha kufanya kazi saa 24.
Yaani wenyewe tunawalaumu sawa, lakini pia wanatufundisha jamani, saa 8 kuna biashara.
Saa 8 usiku kuna biashara tunafanya. Kwa hiyo ndio malalamiko na imekuwa ni kilio cha muda mrefu, na uzuri ni kwamba serikali ishaanza jitihada za kulifanyia kazi. Tuliona ile ziara aliyofanya Waziri Suleiman Jafo, Lakini tuliona ile kamati aliyounda pia ikaja na majibu kuonyesha kwamba ni kweli kuna changamoto.
Jafo, yes.
Tushasikia pia kauli kadhaa kadhaa, hata Mheshimiwa Rais pia ashawahi kuaddress sehemu. Kwa hiyo ni issue ambayo inafanywa kazi. Kinachowafanya wafanyabiashara waendelee kulizungumza ni wanahitaji uharaka. Kwa sababu ni jambo ambalo linaathiri. Najua pia upande wao wana mambo yao, inabidi waambiwe ukweli, wayashughulikie kama changamoto, hususan masuala ya bei. Unajua hapa wanakimbizwa, wanaonekana wabaya sana kwa sababu wao bei zao kidogo Zipo chini, japokuwa pia inaelezwa kwamba ni vitu ambavyo sio original, lakini Mtanzania ukimpa bei chini, hata kama kitu sio halisi kwake kwanza hiyo hela kwanza iwe ndogo, abaki na change mfukoni, mengine atakuja baadaye.
Zipo chini. Kwake anaona ni ahueni zaidi. Mfukoni.
Kwa hiyo kote kote kuna mambo ya kushughulikia. Kwa hiyo naamini serikali inapozidi kulishughulikia itazidi kubaini mengine mengine mengi. Ripoti ilikuwa na vitu vingi kweli kweli na ilifanyiwa kazi, naamini hivyo. Kwa wafanya biashara pia na wenyewe wasiache kuendelea kutoa maoni kama haya, tukikutana nao kama hivyo tunawasikiliza.
Yes, kabisa.
naamini pia serikali nayo pia inayasikiliza, si ndio bana?
Yes.
Tukirudi ni dondoo za michezo.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
The feeling of good music.
Go, go,